Wallahi ni ujumbe muhimu sana kwa watu wote ambao wamesafiri na kwa watu wote ambao wanatarajia kusafiri na kwa watu wote ambao tayari sahii wanataka kurudi baada ya kwamba wamesafiri. There's this lady called Chebi alikuja na comment kwenye comment section jana hapo na kusema hivi: "Why do people think living abroad is better than living in Kenya?" Kwa nini watu wanadhania ya kwamba kuishi nje ya nchi ama kuishi nchi za wenzetu juu Uarabuni, uzunguni, Amerika ni bora zaidi kuliko kuishi Kenya? Many people living in Kenya are doing better than us who are staying in abroad ama who are staying abroad. Yani watu wengi ambao wanaishi Kenya wanafanya vizuri zaidi kuliko hata sisi ambao tunaishi uzunguni ama Uarabuni ama nchi ama nje ya nchi ya Kenya. Living abroad does not automatically turn your life into a millionaire without much sacrifice and work. Yani kuishi nje ya nchi ama kuishi sehemu ya nje ama sehemu za Uarabuni ama sehemu za Amerika ama sehemu za uzunguni hazikufanyi wewe uwe na pesa nyingi ama hazikufanyi wewe uitwe milionea ama uwe milionea bila kufanya kazi kwa bidii na kujitolea kwa kazi ambayo labda inaweza ikakuwa ngumu sana kwako. Life in this world is complex. Kiukweli huyu msichana ameongea jambo lingine ambalo hata kuna msichana mwingine hapa anajiita Zahra Abdul, mashallah, Zahra Abdul. I do congratulate you, my sister. Zahra Abdul alikuja hapa akasema, "Say it loudly juu wasikii wengi wao", yani zungumza kwa sauti kubwa, kwa sababu wengine hawasikii wala hawaelewi. Mwingine akakuja hapa akasema, anaitwa Dear Ruta, akasema very true 100%. Na mimi pia nikaongezea comment yangu, na mimi pia nikasema 100% Chebi uko sahihi kabisa. Na hivyo basi nataka tuongee hivi, na bado still ni kuachie wewe ino platform hapo chini kwenye comment section, uniambie pia kabla tujaendelea, uniambie, unicomment hapo chini, uniambie, je, anayeishi nje ya nchi ya Kenya ambaye anafanya kazi nje, either Uarabuni ama uzunguni ama Amerika ama nchi yoyote ile, yuko bora yuko nchi ya Kenya? Because abroad inamaanisha outside the country. No matter kule ambako umeenda, just because it's outside the country, outside of East Africa, mi nitasema that's abroad. Na yule ambaye anaishi ndani ya Kenya, ambaye ana hustle ama anajitafutia ndani ya Kenya, ni yupi ambaye yuko kwenye maisha mazuri, ama ni yupi ambaye yuko stable, ama ni yupi ambaye yuko vizuri napo? On my position as KG Chipande, najua hilo swali pia mimi nafaa nilijibu. Mimi nitasema ni yule ambaye yuko Kenya, yule ambaye yuko Kenya ama yule ambaye yuko kwenye nchi yake na ako na capital, ako na mtaji na ako na kitu ambacho anakifanya kila siku ambacho kinamtia shilingi, kinamtilia shilingi. Wallahi huyo mtu yuko vizuri, hata kama anapata 500 a day ama anapata 1000 Kenyan shilling a day, hata kama anapata less than that, lakini ujue mtu yuko vizuri. That guy ako na peace of mind, my friend. Huyo mtu analala na amani, analala akijua yeye roho yake iko vizuri kabisa, na anajua anaonana na familia yake, mzazi wake, watoto wake, mke wake, mme wake, kuliko yule mtu ambaye yuko nje ya nchi, ambaye anapelekwa raba hivi, anapelekwa speed kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio alipwe. Bila kupelekwa speed hapati ile pesa. Usione hawa watu, kuna hizi kazi za meli, acha tuongelelee tu ukweli, acha niseme, wanasema acha niongee nitoke, utasikia KG ongea ikutoke, nitaongea nitoke. Kuna hizi kazi za meli, utaona mtu anafanya kazi ya meli, a very good work for sure, kazi ambayo inalipa pesa nzuri sana mashallah, ni kazi ambayo wanalipwa pesa ambayo kikweli after session mbili tatu mtu anaweza akaamua akaachana nayo kazi na akakuwa na pesa nzuri sana ambayo inaweza kumfanya yeye akajiendeleza kimaisha. But let me tell you Maina, watu wanapitia huko, watu wanapitia kinapiti baba watu wanapitia my friend, I'm telling you, kwa meli watu wanapitia kwa meli, ujue hata kulala kwako ni balaa. Sometime unalala unajipata umeanguka chini kutoka kwa kitanda because of mawimbi yale ambayo yanapatikana kule juu. Sometime unafika kule, ile baridi ambayo unapiga unapatana nayo kule ni baridi ambayo labda hata unapata. Sometime wanapoa mpaka madawa, wanapoa madawa ili iboost mwili wao, iboost nguvu kwenye mili yao ili waendelee kufanya kazi. Kuna ile msemo ambao unasema unafanyishwa kazi kama punda. Kule ni zaidi ya punda, unafanyishwa kazi zaidi ya punda. But wenyewe wale ambao wanafanya hizo kazi ukiwaambia, wanakwambia mimi maskini, bora nimelipwa mwisho wa mwezi, bora nimepata changu mwisho wa mwezi. Na those people hawatakuonyesha kile kitu ambacho wanapitia kule. Most of them hawatakuja hapa kukwambia kile kitu ambacho wanapitia kule.
Kitu ambacho atakwambia, watakuonyesha wakisha dock, wakishafika kwenye break ama wakishafika mahali kwa kupumzika, nchi yote ile ambayo watakuwa either taxes, watafika Spain, watafika German, watafika Greece, watafika nchi yote Qatar, watatoka kula kupiga mapicha wakuwekee kwenye mitandao ya kijamii, wakuonyeshe vile ambavyo life is good. Wakuonyeshe in America today, in Spain, in PSG today, in Paris Saint-Germain today. Lakini kiukweli what they are passing through, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ajua. So tutawashukuru na tutasema they are doing that because of their family, because tunajua familia yao inawategemea sana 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 sana. And that's not the one example. Hiyo si example moja peke yake. Kuna example kibao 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 sana ambazo zinatufanya sisi tuseme ya kwamba usione mtu ana enjoy life kwenye mtandao, huwezi jua nyuma yake kuna nini. Kuna watu ambao wanafanya kazi Uarabuni pia, either ni mwanamke ama ni mwanamume. Hawa watu wanapitia kazi nyingi sana. Let's say like Qatar, ile kitu ambacho mimi nilifika Qatar nikajionea na macho yangu. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye environment ambayo ni environment nyingine ngumu sana, environment ambayo my friend, huyu ambao uko Kenya sasa ukiambiwa ukae kwenye environment utaipata ni hard. Wanakaa kwa jua, jua ambayo imefika temperature ambayo imepiga almost 47 degrees Celsius. Mtu yuko hapo tuko hizi jasho la mtoka la mtirika jasho, mtu anapeleka Talabat ama inaitwaje kampuni gani zile za kampuni za delivery kwa pikipiki zile, jua linamchapa, mvaa helmet, toka majasho. Mwisho wa siku mshahara wake mpaka mwisho wa mwezi. Hii ni mifano tunakupea, it's just examples. Kuna wadada zetu wanafanya kazi ya nyumba pia Warabuni, watu wanapitia hali ngumu sana. Hawezi wakaja akasimama tu mbele yetu akatuambia kile kitu ambacho wanapitia, lakini wanapitia hali nyingine very hard hard, anapitia hali nyingine. Hey, my friend akiketa kikuelezea hivi utamhurumia, lakini just because anasema familia yangu mimi nikiacha hii kazi nitailisha vipi, anaamua anafanya ile kazi kwa yani anafanya ile kazi kwa udi na uvumba kivovote, ajua kabisa acha nifanye kazi kwa sababu najua kitu gani ambacho nakitaka hapa. Lakini my friend, ukimpata huyo mtu akikupigia picha akiwa sitting room ama akishatoka outing na bosi wake akupigie tu picha kuonyesha vile ambavyo ana enjoy, unaweza ukadhani mtu ambaye anafanya kwenye bonge moja la ofisi. Okay, let's go back to our country Kenya 254 ama nchi yote ile ambayo iko Kenya, iko East Africa. My friend, kuna vijana ambao wana hustle, ambao wanapeleka matuktuku, wanapeleka mapikipiki, wanafanya kazi tu kama za kawaida. Lakini huyu mtu ni ujue ni mtu ambaye halali njaa. Ni mtu ambaye ako na uwezo wa kufuga familia yake, ni mtu ambaye ako na uwezo wa kulisha mtoto wake, ni mtu ambaye hata wewe ambaye unajiita uko majuu, uko abroad, bado still unaweza ukampigia simu ukamwomba mkopo yeye. Kwa sababu yeye pesa yake ipata kila siku, each and every day anapata pesa, anapata maokoto kila siku. Sio mimi na wewe ambaye tumetazamia mpaka mwisho wa mwezi, mpaka end month ndo kampuni kulipe, mpaka tarehe 25 ndo kampuni kulipe, mpaka tarehe 3 ndo kampuni kulipe. Mwenzako kule ni kila siku. Ndio maana nakwambia starehe kila siku, sio kama wewe ambao kwa Arabuni unatarajia mpaka ulipe mshahara ndo ufanye starehe. Yeye kwake starehe is daily, daily starehe kwake. He doesn't care. Ish, those people are doing great. It's just that mimi nitasema kwamba mtu ataniuliza KG, kama unasema watu wanafanya vizuri, kama unaona wale watu wanafanya vizuri, mbona wewe usirudi huko? Acha nikwambie kitu kimoja ya kwamba Gulf especially, mimi sitaki kuongea kuhusu uzunguni kwa sababu sijafanya kazi uzunguni, but let me talk about Gulf kwa sababu mimi tayari ni mwathirika mmoja ambaye nimefanya kazi Gulf. Acha nikwambia kwamba Gulf kuna hatari moja ya kwamba tuna ama wale watu ambao wanafanya kazi Uarabuni wako na ule uzoefu wa kupata pesa kila mwisho wa mwezi, na huo uzoefu wa kupata pesa kila mwisho wa mwezi ndio kitu ambacho kinawafanya mpaka wakifika Kenya wakianza kutry kucope up na ile maisha ambayo iko Kenya, wanapata ni maisha magumu sana, kwa sababu ikishafika mwisho wa mwezi wanatarajia kwenye M-Pesa yao ama kwenye ATM yao wapate kuna mkwanja 50,000 zimeingia, 70,000 zimeingia, lakini wakifika Kenya hakuna kitu kama hicho. That's why unaona watu wengi sana, that's the main reason unapata watu wengi ambao wanaenda zao Kenya, ambao wametoka labda Qatar, Saudia, wamesema mimi na resign, wakishaenda Kenya miezi miwili mitatu wanatamani kurudi tena huku. So the main thing ambayo iko, mimi nafikiri it's not about savings, because when you do savings automatically zile savings zako utaenda utazitumia, na pesa Kenya ukishaitumia ukitoa 1000 hairudi, ishaenda ishaenda.
Na 1000 inaenda kama maji sahi nowadays. So the thing ni kwamba we are not investing on our money. Hatu invest kwa pesa zetu ambazo tunazipata. Ni biashara gani ambayo tunafaa tufanye? Either niseme tuna select business ama tunachagua biashara ambazo ni biashara ambazo haziendelei kwa uharaka, ama ni biashara ambazo zinataka subra kubwa sana, ambazo hizo subra watu wengi zimetushinda kiukweli, na ni biashara ambazo labda tumechagua, tumefanya uchaguzi ubovu ama uchaguzi mbovu wa biashara ambao tunafaa kufanya. Lakini mtu ambaye atafanya uchaguzi ambao ni sahihi, mtu ambao hataogopa kusemwa ama kuambiwa ni kitu gani ambacho anakifanya, afanye biashara yoyote tu ile, ili mradi intilie mtaji kwake, my friend, huyu mtu ataeneza. Nitakupa tu mfano wa kijana fulani ambaye alikuja hapa Qatar. That time nilikuwa nafanya kazi na yeye almost years back huko, sitaki kusema miaka mingapi, lakini jamaa alikuja, alikuwa apeleka tuktuk Kenya na akaacha tuktuk ilikuwa ni ya mtu, akasafiri na target yake kubwa ambayo iko kwenye kichwa ni kwamba mimi naenda zangu Qatar sahihi, niende nikafanye kazi, nikishapata ile kazi, ile pesa ambayo nitakuwa nalipwa, nitakuwa nafanya chango zangu, nifanye changa, nichangishe mpaka niweze kununua tukutuku ambayo ni yangu. Nishapata uwezo wa kununua tukutuku ambayo ni yangu, nitarudi zangu Kenya Mombasa, nikafanye tukutuku yangu mwenyewe. The guy did so. Jamaa alikuja Qatar akafanya kazi miaka 2, alikuwa na uwezo wa kununua tukutuku yake mwenyewe. But that time tukutuku ilikuwa inatoka na 450,000 nakumbuka, 450,000. Na jamaa ali make sure kwamba hii miaka 2 ame make sure amepata hiyo pesa, na akapata hiyo pesa, akarudi zake nyumbani akanunua tukutuku, akaingia barabarani, na ako na mke na watoto wawili na anawalisha na hawalalamiki. Na mpaka sasa my friend, hivi juzi nimeongea naye, ilikuwa November if I'm not wrong, nimeongea naye, jamaa amefungua duka la hardware, ako na tukutuku na mke wake amemweka kwenye duka la hardware, anafanya kazi, hatamani kurudi Qatar. Afu ananiambia nini wewe Pastor Ezekiel anakuambia sijui pesa za Warabuni sijui ziko na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe, it is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.